Katika kipindi hiki ni muhimu na tuwaombe hata viongozi wetu wenye dhamana, anapokuwa hana jambo la muhimu sana kuzungumza, asizungumze jambo ambalo litatonesha mioyo ya wananchi. Tuombe hekima kwa Mungu ili tuweze kulirejesha taifa pamoja. Hapa tulipo sipo, na tusipokuwa makini huko tuendako siko kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ile akaunti kubwa imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. So guys, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, na kingine nataka kuambia Ramadhani Karim, tutaanza Ramadhani inshallah tarehe 18 mwezi huu wa pili. So tutaanza kutoa giveaway, so usikose hiyo siku. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu bwana, huyu anasema bwana, viongozi wanafanya makosa, na ni kweli viongozi wanafanya makosa. Kwa kusema ukweli, huwezi ukaja kwenye social media au ukaenda sehemu yoyote ukaanza kuongea maneno ambayo hujafikiria haya maneno yanaweza ukakera wananchi. Kama huna chochote cha kusema, wewe ni kiongozi, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, wewe ni nani, wewe ni nani, kama hauna kitu cha msingi cha kuongea, ni bora usije kwenye social media na ukaongea.
Katika kipindi hiki ni muhimu na tuwaombe hata viongozi wetu wenye dhamana, anapokuwa hana jambo la muhimu sana kuzungumza, asizungumze jambo ambalo litatonesha mioyo ya wananchi. Tuombe hekima kwa Mungu ili tuweze kulirejesha taifa pamoja. Hapa tulipo sipo, na tusipokuwa makini huko tuendako siko kabisa. Tutafika mahali ambapo tutashindwa kurudi tulikotoka. Ni rai yetu kwamba zaidi kwamba tuangalie namna bora na shirikishi yenye kuaminika na wote, na msingi wa kutuongoza katika hili iwe ukweli, haki, uwazi na uwajibikaji. Hili litaturudishia matumaini. Nia yetu tuwape. Unajua mtu anaweza asipate kitu, lakini akiona hata sufuria inachemka kumbe ni mawe, anaweza kahisi viazi vitapikwa, tutakula mchana. Kwa hiyo kelele na vilio vinaweza vikapungua. Tuangalie sana hilo. Na katika kusema hili, naomba nimnukuu Alex Boraine katika kitabu chake A Country Unmasked katika ukurasa wa 255 alizungumza kwa lugha ya kigeni, naomba mimi nizungumze. Kwa hiyo nikisoma Kiingereza kwa Kinyakyusa msisikitike sana. To forgive after the acceptance of accountability and responsibility by the person concerned is an act of grace and give an offender a second chance. To ignore or overlook the offense is an act of impunity. Tafsiri yangu ya Kinyakyusa au Kingoni ni kusamehe baada ya muhusika kukubali kuwajibika na kuchukua dhamana ya matendo yake ni kitendo cha neema na kinampa mkosaji nafasi ya pili. Kupuuza au kufumbia macho ni kitendo cha kutojali. Waswahili wanasema ukivuliwa nguo chutama. Kwa hiyo ni muhimu tulione hilo kama taifa wote, na tuongee kwa ukweli bila kufarijiana. Tumejitia aibu, lakini lazima tutafute namna ya kutoka hapo kwa namna ya kuturejesha angalau pale tulipokuwa. Na njia hiyo ndio kama tulivyoshauri sisi kwamba iongozwe na ukweli, haki, uwazi na uwajibikaji.
Kipindi ukiongea ndipo unavyojenga uadui na wananchi, unajenga chuki kwa wananchi, kwa sababu kuna maneno utakayoyatamka pale na hujayafikiria, ndipo yanazidi kuwatia hasira wananchi, na wananchi wanazidi kukolewa na wanazidi kuharibu. Ndio maana hayo yote yaliyotokea mpaka tarehe 29, tarehe 30, 31, sijui nini, hizi siku zote zilikuwa zimefanyika, na mpaka sasa hivi matokeo yanayotokea hakuna ule uelewano wa wananchi na serikali, ni kwa sababu ya viongozi, maneno yao sometime wanaongea kwenye social media. Unakuta kiongozi anakuja kukaa, anahojiwa, anaongea anavyotaka yeye. Ni kweli we ni kiongozi, wewe ni Upo sehemu kwenye umbrella ambayo inakuprotect, lakini ujue unaumiza mioyo ya watu ambao hawana ule protection ya ule umbrella wewe unaokuprotect, wao hawana. Sasa mambo kama hayo ndiyo anayoyaongelea, anasema kwanza sio vizuri ujitokeze tu unaanza kuongea unavyojihisi wewe mwenyewe. Kaa ukifikiria hivi, ili neno mimi nikishalitamka kuna akina nani wako nyuma yangu watajisikia vipi na watu watalichukulia vipi? Kwa kweli maneno kama hayo ndiyo yanaumiza watu wengi sana kwa muda sasa hivi. Watu wengi wapo kwenye hali ambao hawajielewi wanafanya nini na wako sehemu gani. Kwa kauli kama hizi ndizo zinavyoumiza roho. Unaweza ukakutana na mtu na ukamwambia bana, kiongozi fulani amesema hivi, anakwambia bana, niachie maneno yake. Kwa sababu gani? Anaona kama hata kama nikimsikiliza hakuna faida yoyote, hata kama nikiwa na yeye hakuna faida yoyote naweza nikapata. So ikiwa kiongozi watu wanaanza kuishi na wewe kama hivyo, ni bora usijitokeze na ukaanza kuongea. Always ukikaa kimya ni bora kuliko uongee, because the time you keep quiet, the time unapunguza ile kelele kabisa. Leo mahakama inavyosema ni kweli, mahakama hapo inaposema ni kweli kabisa, kwa sababu ukinyamaza umesimamisha mengine angekuwa yanakuja kuibuka, watu wangepenya nayo, wangeongelea, wangeyasema au wangeyapiga vita. So ile time ukinyamaza, ndipo yale mengine yote angeibuka, yangesemwa, yangefanyika, angekuwa hivi, yanapungua. Lakini katika viongozi wa sasa hivi, yani wanajibishana na wananchi. Mimi ndo nashindwa kuelewa siasa wanaoitumia wao iko siasa gani, kwa sababu what I know kwenye siasa inavyotumika, viongozi wengi wanatumia ile sitaki kujua, kwani wakikasirika inanihusu nini? Yakitokea hivi yananikwaje? Kwani atabadilisha nini? Watabadilisha nini kwenye maisha yangu? Ni kweli hakuna mtu anaweza akabadilisha chochote kwenye maisha yako, lakini unapunguza ile trust, ule uaminifu. Walikuwa wanakuamini, wanakuheshimu, wanakusikiliza, wanafocus na kauli zako zinapungua. So on that time zikianza kupungua na ule uaminifu ukishuka, ndipo na wewe unazidi kupotea. Always kadiria utakapokuwa wewe unaongea maneno afu wale wananchi wanachukulia mabaya kwa upande wao, ndipo unazidi kushuka. Kwa mfano, ukisikiliza ile kauli ya juzi alikuwa ameongea waziri mkuu kuhusu kuuzwa kwa dhahabu. Waziri mkuu maneno yake alivyoongea, kwanza amegongana gongana, ikawa mpaka ile sentence yake ikawa haijakuja kiusawa, watu waisikilize waione kweli waziri mkuu ametoa pointi hii na inaenda hivi. Watu hawajaelewa, kwa sababu watu walitaka maana waziri mkuu akiongea aje na maneno mengine ambayo ya kudai kwamba okay, dhahabu tunaiuza kwa sababu ya hii nchi, nchi ipo hivi, lakini we know tuna dhahabu kadhaa na kadhaa kadhaa sasa hivi kwenye hifadhi yetu, lakini tutatumia hii kadhaa na kadhaa tutaibakisha. Lakini yeye hakuja hivyo, alikuja kwana okay, tunauza dhahabu kwa kuendeleza maisha, kwa kufanya hivi, ndio maana wakulima wanafanya hivi. No, ile ilikuwa sio point, ilitakiwa aiongelee pale. Yeye alitakiwa tu aje kupita ule ule njia ya watu kwenye akili zao zinavyocheza, kwa sababu watu walikuwa wanacheza akili zao, walikuwa wanafikiria waziri mkuu akiongea atakuja kusema kwanza, dhahabu hizi tunaziuza kwa sababu tuko na dhahabu nyingi sana tu zimekaa tu hazina faida kwa sasa hivi, so tunataka tuziuze tujiendeleze, na nyingine bado tukiwa tunaendelea kununua nyingine kuhifadhi. Yani watu wangeelewa, oh, okay, kumbe zipo tunauza hii kwa sababu sasa hivi bei ya dhahabu imepanda, so tunataka tuuze hizi na nyinginezo zipo zitabakia tu, hata kama hamna nyingine. By the way, you play on mindset, unajua una brainwash. Hata kama hiyo ni mbinu za siasa watu wanavyotumia, unaweza ukatumia hata ku brainwash ya kuambia bwana, dhahabu ziko nyingi ndani, tunataka tuuze nusu nusu, tutaibakisha, lakini tena tutazidi kununua nyingine kadiri tunavyouza hizi kwenye bei ya juu sasa hivi tulioipata chansi, lakini tutazidi kununua tena kwa bei ya chini kwa wakulima wetu, kwa wachimbaji dhahabu wetu, kwa wafanyakazi wetu, sijui nini ndani ya nchi, ili tuhifadhi tena. Next time tena ikija kupanda bei kama hivi tena tunakuja kuuza. People they gonna understand you, lakini sio unakuja na kufoka kufanya hivi. Hayo ndo maneno yanaleta shida. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Tarehe 18 ndo tutaanza Ramadhani inshallah. So guys, turn on notification yako, tutaanza kutoa iftari anytime from now inshallah. See you next video guys, bye bye.